Sema, Roho Mtakatifu, nataka nikutane na wewe kwa njia ya neno. Nataka unifungue kupitia maarifa, kwa sababu maarifa ni ufunguo. Maarifa ni master key. Nikiwa nasikiliza neno lako, pingu ziniachie, giza niachie, katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu mtu wa Mungu. Naamini Bwana atakutana na wewe kupitia neno lake. Naamini Bwana atakupa heri na mwisho uliotukuka, na kati ya miaka ambayo utajivunia ni pamoja na mwaka huu, kwa sababu siku zilizobaki zitakuwa siku ambazo zitatenda maajabu ya miaka elfu. Andika kushinda vifungo vya kiroho. Andika kushinda vifungo vya kiroho. Kushinda vifungo vya kiroho. Kushinda vifungo vya kiroho. Ili unielewe vizuri, nataka nitumie andiko moja tu ambalo ni kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 29 hadi 35. Kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 29 hadi 35. Kitabu cha Luka 19 29 hadi 35. Luka 19 29 hadi 35. Kuna mistari kama sita ambayo tutakuwa tunachambua. Luka 19 29 hadi 35. Weka mkono mmoja juu ya kichwa chako, sema: Roho Mtakatifu, ninaomba nisaidie kuelewa hili neno la leo. Nipe ufahamu wa kulipokea neno kiroho, nipe ufahamu wa kulitafsiri hili neno kiroho, nisipitwe na siri zilizojificha kwenye hili neno. Amen. Ikawa alipokaribia Yesu Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi. Yesu alipokaribia hapo alituma wawili. Kubali kwamba ni utaratibu wa Mungu kutumia mtu kwa ajili ya watu. Kubali kwamba ni utaratibu wa Mungu kutumia mtu kwa ajili ya watu. Kubali kwamba ni utaratibu wa Mungu. Again, kawaida ya Mungu, kawaida ya Mungu, kawaida ya Mungu, kawaida ya Mungu ni kumuinua mtu kwa ajili ya wengi. Kawaida ya Mungu, that is number 2. Kawaida ya Mungu ni kumuinua mtu kwa ajili ya wengi. Kitu cha muhimu sana. Mungu hushukia watu kwa kumtumia mtu. Mungu hushukia watu kwa kutumia mtu. Mungu hushukia watu kwa kutumia mtu. Now let me ask you people, naomba niulize. Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? Hapa alituma wangapi? Tambua mtumishi aliyebeba neema inayohusiana na maisha yako. Tambua mtumishi aliyebeba neema inayohusiana na maisha yako. Again, nataka tena uelewe hili. Kuna mtu ametengwa kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu ametengwa kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kuwa na uwezo wa kutambua mtumishi wa Mungu aliyebebeshwa neema inayohusiana na maisha yako. Now, alituma wawili out of how many? 12. Alikuwa na wanafunzi 12, lakini hapa anatuma wawili. Kuwa na uwezo wa kiroho wa kutambua mtumishi aliyebeba vya kwako. Kuwa na uwezo wa kiroho wa kutambua mtumishi aliyebeba vya kwako. Kuwa na uwezo wa kiroho wa kutambua mtumishi aliyebeba vya kwako. Ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mzeituni, Alituma wawili katika wale out of 12, akatuma wawili. Akawatuma wapi? Mstari wa 30. Mstari wa 30. Mstari wa 30. Akisema, akawatuma akisema, nendeni mpaka kijiji kile kilichowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote, mfungueni mumlete. Hao waliotumwa kufungua ni wangapi? Sio kila mtumishi ana neema ya kufungua watu. Otherwise angesema nyie 18, just go. Out of 12, kwenye wanafunzi 12 akasingo wawili kwa ajili ya kwenda kufungua. Si kila mtumishi amebeba neema ya kufungua watu. It has to be very clear. It has to be very clear. Alright, so wawili wakaambiwa nendeni mkamfungue. Meaning that tambua mtumishi mwenye assignment ya kiungu kwenye maisha yako. Tambua mtumishi mwenye assignment kwenye maisha yako. Nitaiweka vizuri. Tambua mtumishi mwenye jukumu la kiungu na maisha yako. Tambua mtumishi mwenye assignment na maisha yako. Utamtambuaje? Huyu ni mtumishi ambaye anawekewa mzigo na maisha yako. Huyu ni mtu ambaye anawekewa mzigo na maisha yako. You have to identify a such kind of man of God. Now, akisema nendeni mpaka kijiji kile. Now, hapa walikuwa mbali, yani maana yake ni sawa na tuko hapa alafu tunazungumzia kijiji kinachopatikana Kia au Moshi. Maana yake ni nini? Hapa Yesu hakuona tu kwa jicho hili hicho kijiji kwa sababu kiko mbele huko. Alionaje wakati kuna obstacles za magorofa, obstacles za forest? Now, nini kilichotokea? Ama point yangu ni nini? Mungu anaona kinachokutesa sirini. Kwa sababu kuna obstacles, kuna misitu ya kukufanya usione vijiji viwili ama vitano mbele yako. Lakini licha ya misitu, licha ya obstacles, Yesu akaona akasema, kuna mwanapunda amefungwa. Maana yake Mungu anaona kilichokufunga sirini. Therefore, moja ya sababu ya kutokata tamaa ni kwamba Mungu wako anaona unayopitia. Moja ya sababu ya kutokata tamaa, au moja ya sababu kwa nini haupaswi kukata tamaa, ni kwamba una Mungu ambaye anaona sirini kinachokutesa sirini. Now, Yesu anatembea na wanafunzi, group ya wanafunzi wana move. Alafu Yesu akapoint wawili, akawapa assignment, then akawapa na mzigo, then akawapa na special grace ya kufungua. Akamwambia mtaenda kijiji. Wanafunzi bila shaka wakajiuliza, huyu mzee anaonaje kwamba kuna mwanapunda huko, wakati sisi tukiona hivi tunaona majengo au miti? Okay. Mungu hayuko mbali na wewe, wewe ndiye uko mbali na Mungu. Kijiji kilikuwa mbali na Yesu, lakini Yesu alikuwa anakichambua kana kwamba kiko kwenye ni pua na mdomo. So Mungu hayuko mbali na wewe, wewe ndiye uko mbali na Mungu. So akisema nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtamuona mwanapunda amefungwa. So sababu kwa nini Yesu alimuona mwanapunda ni kwa sababu amefungwa. Si umenielewa? Maana yake kila pito la mtu lina attract attention ya mbingu. So usilie kwa sababu hauko peke yako. Kila pito la mtu lina attract attention ya mbingu. Nende, walikuwepo wanapunda wengi wanaruka ruka na kushangilia. Yesu hakuzungumza kwa habari yao. Akasema kuna mwanapunda amefungwa. Can I tell you again? Matamanio ya Mungu ni uhuru wako. Jesus. Matamanio ya Mungu ni uhuru wako. Mtamuona mwanapunda, mtamuona mwanapunda amefungwa. Maana yake maumivu yako ni maumivu ya Mungu. Oh people, naomba uelewe kisawasawa.
Maumivu yako ni maumivu ya Mungu. Again, mtamuona mwanapunda huko, nendeni. Niko tayari nipungukiwe na idadi ya kampani, lakini yuko mwanapunda amefungwa. Maana yake vifungo havitokani na Mungu. Vifungo havitokani na Mungu. Vifungo havitokani na Mungu. Lakini again, huyu mwanapunda hajafanya hata prayer ya kusema Yesu, nasikia huko huko umekaribia Bethania huko, Yesu umekaribia mlima Mzeituni, naomba ufanye mpango. Maana yake ni nini? Mungu ana kiu na uhuru wako kuliko wewe ulivyo na kiu na uhuru wako. Let it soak. Hiyo acha izame kwenye moyo wako kwamba Mungu ana kiu na uhuru wako kuliko wewe ulivyo na uhuru, kuliko unavyotamani ama ulivyo na shauku ya kuwa huru. Hii itakurahisishia kukutana na Mungu. Lakini andiko hili linaonyesha dhahiri huyu mwanapunda wala hamjui Yesu, lakini Yesu anahangaika na uhuru wake. Moja ya sababu kwa nini hupaswi kusumbuka na masumbuko ni kwamba una Mungu anayekujali kuliko unavyojijali. Huyu mwanapunda hamjui Yesu, yeye amefungwa zake, hajui kama kuna kitu kinaitwa Yesu, lakini Yesu amesha invest na ameshatuma watu wa kwenda kumfungua. Moja ya sababu kwa nini hupaswi kuwa na masumbuko ni kwamba una Mungu anayekuwaza kuliko unavyojiwazia. Okay, ni nani anayekuwaziaga mema? Babu, bibi, mume, Mungu. So refuse to be anxious. Kataa kuhaha. Refuse to panic. Hata kama watoto wamerudi sita hada, kodi nimetupiwa vitu nje, refuse to panic, kwa sababu kuna mtu anakuangalia kwa uchungu akisema hapana, I have to fix this life. Mwanapunda hamjui Yesu, amefungwa na amekubaliana na hiyo life, lakini kuna Mungu mahali hataki kutulia. Can I tell you, Mungu hajamaliza na wewe. Mbingu iko busy kwa ajili yako. Mungu hajamaliza na wewe. Yamkini wa mwanapunda alikuwa anacheki punda wengine wanavyoruka, wanafanya kazi, wanarudi na mizigo, wanarudi wametuna, wamekula. Yamkini alifika mahali akasema labda mimi niliumbiwa haya maisha, it's okay. Can I tell you, usiridhike na maisha ya mateso kwa sababu Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Usiridhike na maisha ya mateso kwa sababu mbingu iko busy kwa ajili yako. Kuna mtu ananielewa lakini? Alright, let's go. Nendeni anasema akisema nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili na mtakapoingia ndani mtaona. Nataka maneno uyakamate vizuri. Ninyi ambao mnatumwa wawili, mtakapoingia ndani mtafanyaje? Mtafanyaje? Hao wawili wanaambiwa na Yesu, mtakapoingia humo kuna punda wengi sana, lakini mtaona huyo ninayezungumzia. Amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Amefungwa, kwa hiyo hajawahi kufanya kazi. Vifungo havituruhusu kufanya kazi kwa viwango. Alright. Kazi ya punda sio kukaa sehemu moja, ni kufanya kazi, si ndio? Lakini Yesu anasema hivi, kuna mwanapunda hajawahi hata kupandwa, kwa sababu kazi yake ni means of transportation. Yeye ni namna ya usafiri, lakini hajawahi kufanya kusudi lake. Can I tell you these people? Vifungo hutunyima kutumikia kusudi la maisha yetu. Aya. Vifungo hutunyima kutumikia kusudi la maisha yetu. Kwa upande wa punda, kusudi la punda ni means ni njia ya kusafirisha mizigo ama watu, especially kipindi kile ndio kama toyo. Kwa hiyo kusudi la kuumbwa kwa punda ni usafiri, ni namna ya usafiri. Lakini kwa sababu alikuwa amefungwa, Yesu anasema hivi, hajapandwa na mtu bado, meaning that vifungo vitatunyima kutumikia ama kuishi kwenye kusudi la maisha yetu. Kuna mtu ananielewa?
Okay, unaweza kusema lakini mimi namshukuru Mungu niko busy. Uko busy na kile ulichoitiwa? Na kama uko kwenye siasa wakati Mungu alitaka ukae kwenye nafaka, na kama uko kwenye nafaka wakati Mungu alitaka ukae kwenye biashara nyingine. So kazi ya vifungo ni kutunyima kutumikia kusudi la maisha yetu. Akisema nendeni mpaka kijiji kilichowakabili, mtakapoingia ndani mtamuona mwanapunda amefungwa, na kwa sababu amefungwa hajapandwa na mtu yeyote bado. Anasema hivi, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mfungueni. Baada ya kumfungua mfanye nini? Huna pa kwenda ni hadi umefunguliwa. Huna pa kwenda ni hadi umefunguliwa. Huna pa kwenda ni hadi umefunguliwa. Maanake huyu mwanapunda hakuwahi kutoka pale, kama walimfungia kwenye nguzo ama mlangoni ama somewhere, hakuwahi kutoka pale. Maana yake kutoka kimaisha kunaanza na kufunguliwa. Kutoka kimaisha kunaanza na kufunguliwa. Jesus. Kutoka kimaisha kunaanza na kufunguliwa. Now let me tell you people, yeyote anaweza akafanikiwa kama akifunguliwa jumla jumla. Yeyote anaweza akafanikiwa kama akifunguliwa jumla jumla. Naongea na mtu lakini si unanielewa mtu wa Mungu? Now, huyu punda hakufanya kazi. Si kwamba hataki, amefungiwa mahali. Maana yake vifungo humnyima mtu kazi. Vifungo humnyima mtu kazi. Au vifungo viko kinyume na kazi. Huyu punda amefungiwa mahali, anaona wenzake wanafanya kazi, moyoni anapata maumivu kwa sababu vifungo humfanya mtu kuishi chini ya kiwango. Sipati picha hapo ambapo amefungiwa, na hisi palichimbika shimo labda la mita kadhaa, kwa sababu vifungo humfanya mtu kuishi chini ya viwango. Na kitakachokuambiwa kwamba unaishi chini ya viwango, angalia mahangaiko ya moyo wako. Wakati unatoa sadaka ni sawa, ni sadaka, lakini kuna maumivu unapata moyoni. Mimi sikupaswa kutoa hii, mimi sikupaswa kabisa. Hata kama kuna mtu amekusaidia ada, lakini moyoni kuna mahangaiko kwamba mimi sio kulipiwa ada. Hiyo ni kionyeshi, ni indication. Hayo mahangaiko sio tamaa, ni kionyeshi kwamba uko chini ya viwango vya maisha yako. Hayo mahangaiko ni ushahidi kwamba uko chini ya kiwango cha maisha yako. Na kazi ya vifungo ni kumfanya mtu kuishi chini ya kiwango cha maisha yake. Si umenielewa? Now get this again. Sio kwamba huyu punda watu hawakutaka kufanya naye kazi. Vifungo humnyima mtu fursa. Vifungo humnyima mtu fursa. Vifungo humnyima mtu fursa. No, sio tu fursa pekee, lakini nataka uelewe hili. This is very important people. Huyu punda ana neema ya kufanya kazi 24 hours. Vifungo huzuia neema ya mtu kufanya kazi. Vifungo huzuia neema ya mtu. Maybe ni grace, labda ni neema kwenye mambo ya vipodozi, labda ni neema kwenye ishu ya nafaka, labda ni neema kwenye ishu za kisaluni, labda ni neema kwenye ishu za ufugaji, labda ni neema kwenye ishu za kilimo, labda ni neema kwenye vibiashara vidogo vidogo lakini vyenye matokeo makubwa. So kazi ya vifungo ni kuzuia neema ya mtu isifanye kazi. Imekaa sawa? Kufunguliwa kuna ruhusu neema ya mtu kuchomoza ndani. Kufunguliwa kuna ruhusu neema ya mtu kuchomoza ndani. Usianzishe vitu bila kuhakikisha umefunguliwa. Watu wa Mungu, never take a loan. Usichukue mkopo. Okay. Usifanye uwekezaji au usianzishe vitu bila kuhakikisha umefunguliwa kwanza. Kwa kuwa tu umeshapata mtaji, haimaanishi kwamba nenda sasa kwenye biashara. Usianzishe wala usiwekeze mavitu.
Bila kwanza kuhakikisha umefunguliwa. Pointi yangu ni nini? Uhuru ni kipaumbele kwenye mafanikio. Uhuru ni kipaumbele kwenye mafanikio. Uhuru ni kipaumbele kwenye mafanikio. Now, sio tu kwamba uhuru ni kipaumbele, lakini I want you to understand this. Nataka uikamate hii. Uhuru wa mtu ni msingi wa mafanikio. Uhuru wa mtu ni msingi wa mafanikio. Kwa hiyo kabla ya uwekezaji, kabla ya mamikopo, kabla ya biashara, you people, kufunguliwa kwanza. Aliyefunguliwa akifanya kidogo atapata matokeo makubwa. Aliyefunguliwa kisawasawa akifanya kidogo atapata matokeo makubwa. Ambaye amefungwa, bidii itakuwa ni ya tembo, matokeo yatakuwa ya sisimizi. Why? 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 Kwa nini? Kwa nini? Kazi ya vifungo ni kutunyima matokeo. Put a star. Kazi ya vifungo ni kutunyima matokeo. Don't think watu ambao hawajafanikiwa ni wajinga, sio kwamba ni wazembe, sio kwamba hawana bidii. Kazi ya vifungo ni kutunyima matokeo. Alright. Alright. Kazi ya vifungo tena ni kufanya bidii zetu kuwa tasa. Kazi ya vifungo ni kufanya bidii zetu kuwa tasa. Kuna watu unawajua Januari to December wanachelewa kulala, wanawahi kuamka, wanachelewa kulala, wanawahi kuamka. Wewe mwenyewe ukiwacheki hivi unasema lakini haya maisha ya kupaswa kwa ya kwake. Kama ni utajiri, huyu alipaswa kuwa tajiri number 1, lakini hana cha kuonyesha. Kwa nini? Bidii yenye vifungo ni tasa. Kazi ya vifungo ni kutunyima matokeo. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, kabla ya kumtoa, please mfungueni. Can I tell you this again? Kuna baraka Mungu, nataka unisikilize kwanza. Kuna baraka Mungu hata kuamini nazo ni hadi umefunguliwa. Jumla jumla. Put a word jumla jumla. Kuna baraka Mungu hata kuamini nazo ni hadi umefunguliwa jumla jumla. Unaweza ukaniambia kwa nini? Nitakupa sababu. Narudia kwa sababu ni muhimu hiyo. Kuna baraka Mungu hata kuamini nazo ni hadi umefunguliwa jumla jumla. Why? Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu sio mtapanyaji. Mungu wetu sio mtapanyaji. Please, naomba ukamate hiyo connection. Nimesema hivi, kuna baraka Mungu hata kuamini nazo ni hadi umefunguliwa jumla jumla. Naomba urudie. Sasa kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kwa sababu Mungu sio mtapanyaji. Kwani kutapanya kuna husikaje na vifungo? Vifungo ni wezi wa mema. Vifungo ni wezi wa mema. Kwa hiyo hata ingekuwa ni wewe, hauko tayari kufungulia maji kwenye gunia kwa sababu unatapanya. Vifungo ni wezi. Okay, get this point if you can. Vifungo haviruhusu watu kudumu na mema. Vifungo haviruhusu mtu kudumu na mema. Iwe elimu, iwe ndoa, iwe biashara. Unajua kuna mtu anaacha kazi bila sababu. Vifungo havimruhusu mtu kudumu na mema. Kwa hiyo vikiondoka, Mungu atakubadilishia viwango. So hatutatoka kwenda kwenye new dimension, hatutatoka kwenda kwenye viwango vingine, ni hadi tumeshinda vifungo vya kiroho. Ni kwamba Mungu yuko kinyume na sisi? Hapana, vifungo ni wezi. Na tabia ya Mungu moja hatari sana, Mungu si mtapanyaji. Mungu si mtapanyaji. Mungu si mtapanyaji. So as far as umeaccommodate wezi, atakusubiri kwanza ufunguliwe. Therefore, ni lazima kila mtu awe na hasira ya kudai uhuru wake. Ni lazima kila mtu awe na hasira ya kudai uhuru wake. That's why sitaki tuombe maombi fulani hivi ya kishikaji, maombi fulani hivi ya kikawaida tuliokulia na kukulia. No, this time lazima tudai uhuru wetu, kwa sababu kuna viwango vya baraka sitaaminika navyo ni hadi nimefunguliwa. Therefore, kwa hiyo sasa kila kufunguliwa ni kubadilisha viwango vya maisha. Andika hiyo, nitakusubiri. Kila kufunguliwa ni kubadilisha viwango. So Yesu amefanya kufunguliwa ni number 1, then mumlete.
Maanake hauwezi ukaenda popote kama umefungwa. Mungu hayuko kinyume na wewe. Ukifunguliwa utaamini kwamba na wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewabariki kuliko watu wote. Now, okay. Sasa Yesu anasema hivi, mfungueni, nimeshafafanua. Mleteni hapa, nimeshafafanua. Okay. Turudi kwanza pale kwenye 30. Yesu anasema mkishafungua mfanyeje? Yaani kwa Yesu. Maana yake ni nini? Get this point. Nisikilize kwanza, nitakupisha uandike. Hautafaa kwa matumizi ya ufalme ni hadi umefunguliwa jumla jumla. Get that point. Mungu ana matumizi nao kwenye ufalme, hiyo ni vifungo. Hautafaa kwenye matumizi ya ufalme ni hadi umefunguliwa jumla jumla. So Yesu anataka amtumie huyu punda a ride kwenda Jerusalem, aende town. Lakini upunda amefungwa. Ili nimtumie kwa matumizi yangu mimi Yesu ambaye ndio ufalme wa Mungu, please mfungueni kwanza. So hautafaa kwa matumizi ya ufalme ni hadi umefunguliwa. Therefore, kufunguliwa ni kupatikana kwa ajili ya matumizi ya ufalme. Yamkini Mungu anataka uwe mwimbaji Afrika, lakini hayo matumizi hayatakufaa ni hadi umefunguliwa jumla jumla. Why? Unaweza kusema why? Kwa sababu kazi ya vifungo ni kumkatisha mtu. Now anasema hivi, mkishamfungua, nataka nikupe siri nyingine ya ajabu hapa. Akishafunguliwa mwanapunda apeleke wapi? Nyumbani? Lodge? Hotelini? Apelekwe kwa nani? Get this point. Unafunguliwa ili kumfuata Yesu. Unafunguliwa kupata kazi ili umfuate Yesu. Watu wakishajibiwaga huwa hawana time na Yesu. So unafunguliwa ili umfuate Yesu na kazi zake. Unafunguliwa alafu nasema sina muda wa ibada. Huu ni mwezi wa tatu sijaweza kwenda ibadani. Haujui sababu ya kufunguliwa. Therefore, sababu ya kufunguliwa ni kumwabudu Mungu. Mkishamfungua mleteni kwangu, sio akazurure, sio akalale, sio akajiburudishe. Mkishamfungua mleteni kwangu. Maana yake kila anayefunguliwa lazima amfuate Yesu na kazi zake. Na kuna watu wanataka funguliwe tu, Mungu anisaidie nipate mtoto bas. Get this point kama unaweza. Ukipenda vya Mungu mpende na huyo Mungu. Ukipenda vya Mungu mpende na huyo Mungu. How comes ulikuja ukajibiwa then uendagi tena ibadani? Kwa nini nilikuwaga na uvimbe? Ulishapotea. Lini tena kanisani? Hapana. Na hatujui sababu kwa nini tunafunguliwa ili kumfuata Yesu. This hapa ndiko tuna miss. Alipotendewa mara ya kwanza 2019, hayo majaribu mengine yaliyojitokeza yalijitokeza kwa sababu maybe alikuwa disconnected. Namshukuru Mungu sasa nimejifungua, ujauzito wangu haujatoka. Alipobanwa akasema nikarudi tena, alafu akaenda kufinywa tena, akarudi tena, akaenda kubonyezwa tena. Maana yake kuna watu ili Mungu awapate anaruhusu wafinywe. Usipolisikia neno utasikizishwa kifinyo. Ni vizuri ukalisikia neno, uhitaji fimbo ili umuelewe Mungu. Mkisha mfungua mleteni kwangu. Kama hautadumu kwa Yesu, uhuru haukuhusu. Kama hautadumu kwa Yesu, uhuru haukuhusu. So ni kama tunatumia Yesu kama kijiko. Kijiko chako sasa hivi hujui kiko wapi. Usiku ukitaka kula ndio utasema, oh, kile kijiko changu. Bahati nzuri unakoga na sahani yako imechimbika hivi kama Ngorongoro Crater. Lile sahani langu ukishakula unalitupa huko. Kesho utaulizia sahani, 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 sahani. Tusimfanye Yesu kama sahani, kwamba tunamtaka tu pale ambako tumekutana na limlima. Mwache awe mume wako. Haleluya. Akasema mfungueni, mleteni hapa. Watu wa Mungu, get this point. Sababu ya kwanza ya kufunguliwa ni kwa ajili ya ufalme. Sababu ya kwanza ya kufunguliwa. Kwani unaona watu wanatapika, kwani unaona watu wanafunguliwa, unaona mtu vimbe, alikuwa na mtoto akapata mtoto, akatapika, mwingine akagalagala, mwingine akarusha viti, mwingine anakimbia ndani. Kwa nini Yesu anafanya hayo? Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya ufalme wake. Kwa ajili ya ufalme wake. Maana yake Lazima uwe na mtazamo wa kiufalme ili ufaidi vya kiufalme. That point is too big for you people. Ni lazima uwe na mtazamo wa kiufalme ili kufaidi vya ufalme. Ni lazima uwe na mtazamo wa ufalme ili ufaidi vya ufalme. Kwa mfano, mimi nachimba mawe. Nikishamridhisha Mungu kwa moyo wangu kwamba Mungu ukinipa bilioni 20, au mimi ni mtu wa utalii, au mimi ni mtu wa kilimo, kwamba Mungu endapo nitapata bilioni 1, na kuhakikishia nitafanya vitu. Sio ile ya kumwa. Uzuri wa Mungu asikilizi mdomo, anasikiliza moyo. So mshawishi Mungu kuanzia kwenye moyo wako. Nimesemaje? Achana zile za hapa mdomoni. Mimi Mungu nikipona nitalala kanisani kama Samuel. Kakishapona unamwona tu ana huyo kakatiza na toyo, huyo shati linapepea kama tishu, huyo yuko kwenye kiaisi, huyo yuko juu ya fuso ameomba lift. Unaweza. So tuna arrest mbingu kwa moyo. Kama unataka kuiteka mbingu sio kwa mdomo. Yaani Mungu mimi ukinipa mume, yani nakwambia dada toka olewe. Hata akienda dukani yuko na mume wake, amemsahau na Yesu. Hakuna tena cha ibada, hakuna tena cha nini. Therefore, kinachokutenga na Mungu ndicho Mungu wako. Nimesema aje? Nina kazi yangu inaniweka busy January to December, sijaweza kwenda ibadani. That is your Lord. Huyo ndiye Bwana wako sasa. I say. Sijajua kama kuna mtu ananielewa, lakini natamani unielewe mtu wa Mungu. Now, twende 31. Twende 31. 31. Yesu anawaambia hivi, bado anapo maelezo, nendeni mkamfungue. Angalia siri ya ajabu sana. Yesu anasema hivi, na kama huyo ni Yesu. Yeye anasema ni kama, wakati yeye ni nabii, anajua kabisa maswali yatatokea. Anasema hivi, na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Nataka mnisikilize niwape siri watu wa Mungu. Huyu punda amefungwa miaka na miaka. Yesu anatuma watu wenye neema ya ufunguzi. Na Yesu anawaambia hivi, mtakapomfungua najua kuna wajinga watawaulizeni, kuna watu wa dini wataquestion. Kwa nini hawaulizi mbona amefungwa? Kwa nini mnauliza kwa nini anafunguliwa? Maana yake kuna watu wanafurahia mateso yako. Kuna watu did you know kuna watu wanafurahia wewe kupangisha? Uliwahi kujua kwamba kuna mtu unamueleza mume wangu ananitesa, anakuambia jamani, my dear, Mungu akuvushe, lakini muone anasema yeah. Na hao watu ndio wengi. Kuna mtu anaenjoy wewe kuja kuomba unga kila siku siku. Ukimwambia namshukuru Mungu nimeleta gunia la mchele, utasikia hivi, hujasikia? Mchele unasababisha chango. Meaning that hii ni sawa na ile ukiwa tajiri unachunguzwa, ukiwa maskini hauchunguzwi. Ukiwa tajiri utatoa maelezo. Ukiwa tajiri utaambiwa sasa jifunze kutumia hela hivi na hivi. Lakini kipindi ukiwa maskini nobody. Maana yake wanadamu wana asili ya kufurahia mateso ya mwingine. They have that nature. It is in there. Ndio maana leo ukiwa billionaire lazima utoe maelezo. Lakini wakati ukiwa zeronaire nobody ever questioned you. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Can I tell you people, Mungu ana kazi na wewe. Wewe ni most wanted kwa Yesu. Wewe ni most wanted kwa Yesu. Ndio maana hajakubali uondoke, kwa sababu wewe ni most wanted. Wewe ni hitaji kwa Mungu. Can you imagine? Mwambieni Mungu anamhitaji. Get this point. Wewe ni hitaji la Mungu. Yani wewe ni hitaji la Mungu. Wewe ni hitaji la Yes. Yaani hata kama umtaki yeye, anakuhitaji vibaya mno. Cheki sasa 32. Ngoja tuone, je, hilo swali lilitimia? Walitokea watu wa kuuliza kweli? Tuweke mstari wa 32. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Sasa kumbuka kuna sehemu nilisema tukamate hilo neno kuona. Yesu aliambia hivi, mtakapofika kwenye hicho kijiji mtaingia ndani. Mapunda wako wengi, punda ziko nyingi.
ila mtamuona aliyefungwa. Na kweli walipofika, na wale waliotumwa, wale watumishi wakaona. Unajua tafsiri yake nini? Lazima uwe na mtumishi mwenye macho ya kiroho. Otherwise wangemfungua ambaye sio mlengwa. Lazima uwe na mtumishi mwenye macho ya kiroho. Hapo unajua unajitamba, unajiinua. Haya, nishushe. Unajifanya matawi. Yesu alisema sisi ni matawi, sio kwamba tunajifanya matawi. Sisi tunaitwa nini? Sasa what's wrong with you? So wale waliotumwa wakaenda, lakini walipoenda wakaona kama vile walivyoambiwa, mtaona aliyefungwa. Don't think punda alikuwa mmoja, ila kwa sababu walikuwa na macho ya kiroho walifanikiwa kutekeleza ile agenda. So unamhitaji mtumishi mwenye macho ya kiroho kwenye maisha yako. Unaweza ukasema why? Macho ya kiroho hurahisisha vita. So these guys hawakuzunguka around kuuliza, jamani kuna mwanapunda hajawahi kupandwa na mtu hapa? Jamani kuna mwanapunda ambaye amefungwa? They didn't question. Walikuwa na macho ya kiroho. Watu wa Mungu, watu wa Mungu. Madhabahu yenye macho ya kiroho ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Nataka nirudie hiyo mara tatu. Madhabahu yenye macho ya kiroho ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Madhabahu yenye macho ya kiroho ina nafasi kubwa sana kwenye maisha na mafanikio yako. Umenielewa vizuri? So wakaona kama walivyoambiwa. Twende 33, 33, 33, 33, 33. Na walipokuwa nao, angalia Yesu alivyo nabii wa manabii. Aliwaambia mnaweza mkaulizwa swali. Yesu alikuwa na uhakika, ila ameweka neno kama condition ili asije akawaogopesha kwamba tunaenda kumfungua punda wa watu, mmiliki anaweza akatua. Yesu akamwambia hivi, endapo kama mtaulizwa. Yesu akiwa na uhakika lazima ataulizwa. Nao akasema hivi, na walipokuwa wakimfungua mwanapunda aliyeteseka mpaka mikono na miguu, miguu yake na bleed kwa sababu ya vifungo vya muda mrefu. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Ndio maana ukianza kufunguliwa kelele zinaanzaga. Wachungaji wenyewe wanaanza. Usipokuwa makini utakufa na utumwa. Utasikia umetoa wapi mapepo? Tulipoenda Katiti kuanza huduma kule, watu walipokuwa wanaingia kwenye ule ukumbi, nilikuwa nikianza kufungua watu hivi, 90% wanadondoka pu, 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 pu. Kelele zikaanza makanisani. Wanasema hivi, tumekaa na wewe miaka 30, wewe ni shemasi, umetoa wapi mapepo? Uwezo ukaona kwamba anaingiza mapepo alafu anayaita tena. Wanafundisha kwa kutumia teaching aid kabisa. Mzee wa kanisa anafafanua madhabahuni karibia anguke. Tumekaa miaka mingapi hapa? Mmebatizwa, vipa imara, hatujawahi kuona pepo. Huko mmeenda, hayo mapepo ni ya huko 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 huko. Na wenyewe wakaingia hofu, wakasema kuanzia leo hatuendi tena. Shinda vita ya kidini kwenye maisha yako. Shinda vita ya kidini kwenye maisha yako. Mtume wangu akiniona, nabii wangu, tumeshafundishwa. Alafu kuna doctrine very demonic. Kuna mafundisho ya kipepo kwamba Mungu yuko kwenye huduma hii, ukitoka kwenye huduma hii utakufa, ukitoka kwenye huduma hii utachinjwa, ukiondoka kwenye huduma hii utafukarika. Rubbish. Bill Gates anasali kwao, mbona ni tajiri? Na watu wako pale, nitalaaniwa na madhabahu. Tujitambue basi. Swali lenu linalowasumbua, nani atanizika? Siku moja Mwakasege alisema hivi, watu wanawaza watazikwaje, lakini hawawazi watakufaje, ila wanawaza watazikwaje. Hata usipozikwa, wewe una shida gani kama umeishi maisha yako katika utimilifu? Na yeyote aliyeishi katika ushujaa watang'ang'ania kumzika. Unaanza kutafuta kukuzika kwa sababu unajua kwamba hauna soko, hauvutii kwa chochote. Una hata nyau. Kwa unaanza kuuliza, nani atakayenizika mimi? Nani atakaye? Imagine tumelogwa kiwango kwamba tunawaza nani atakayetuzika. Kanisani kwetu mimi nataka nikae hapo kwa sababu siku mtu anaolewa, wamama huwa wanatoa zawadi ya thermos. Thermos inakufanya usifikie hatima yako. Thermos, chupa ya chai. Na ndio maana Mungu anafanyaga miujiza yake, zawadi zote za harusi huwa hazidumu. Vinavunjika, vinapasuka, vieleweki sana. Kwa sababu Mungu anataka utafute vya kwako, vya kupewa havijawahi kumfanya mtu tajiri. Hakuna aliyewahi kuwa tajiri kwa hela ya kupewa. Alafu urithi sio mafanikio. Nao walipokuwa wanamfungua ili aende kwenye kusudi, dini zikaanza, naona mapepo, naona tapika, wakati ni kiongozi wa kwaya. Ndio maana hata ukicheki naona jinsi watu wanavyoteseka. Watu wanatamani kuja, Lakini akija either ananunua boshori, anabakisha tu macho, anakuwa Schwarzenegger. Akiona kamera anaingia uvunguni. Nani aliyeshikilia roho yako? Mimi sihitaji hata siku moja napita nikuone umetoka kwenye huduma fulani ujifiche. Mwalimu Onesmo. Sina title deed. Title deed ya roho yako ni damu iliyoko patakatifu patakatifu. Na let me tell you, hawa watumishi wanaokufungia kwao, don't think wanakupenda. No. Ukifa wataongea, yule alikuwa mjinga sana, alikuwa ombi, alikuwa anapiga tu machafia, alikuwa na pepo la usingizi. Hizo ni sifa za marehemu. Sadaka zake tukikalculate haifiki hata 1700. Alafu ndio watu nao, mimi nampenda sana Bill Cosby, the greatest comedian duniani. Alisema hivi, if you want to be a failure in this life, try to please everybody. Kama unataka kuwa mshindwa, aliyeshindwa mpaka akashiba kushindwa, jaribu kufurahisha kila mtu. Jaribu, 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 fanya hilo jaribio. Kwa nini huwezi ukamplease ukafurahisha Mungu na hapo hapo ukamfurahisha Mwalimu Onesmo? No. No, no. Kwa hiyo utakiwa kujiuliza, asiponiona? No, life is yours. Utawajibika na matokeo ya maisha yako. Umefeli, umefanikiwa, that's up to you. Kila mtu atawajibika na maisha yake. Walipoanza kumfungua huyu mwanapunda, naye akasikia wazee wa dini wanaanza kuuliza. Labda mwanapunda angekuwa mjinga, angesema acheni, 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 acheni. Nani atanizika? Ile andiko linakuzungumzia wewe sio mwanapunda anayebeba madumu ya maji. Nitaelewekaje? Bibi yangu alifia hapa, babu yangu alifia hapa, na mimi nimebaki kiti changu, sitatoka hapa. Kipaimara ilifanywa hapa hapa, nilibatiziwa hapa hapa. Kwa hiyo ni bora uondoke na vitu ulivyotoka navyo mbinguni kuliko ukutane na madhabahu itakayo unlock, itakayofungua rasilimali ulizonazo umalize kama shujaa. Kwa hiyo ni bora umalize kama mshumaa ukiwa umefurahisha dini kuliko umalize kama shujaa ukiwa umekwaza wengi. Kipi unachokitaka wewe? Alafu ngoja nikwambie, maisha yako sio ya kwako, ni ya wengi. Kwa hiyo ukifungwa unaathiri wengi mno. Wewe ni keki. Keki ni kila mtu ana mega. Funguliwa wengi wa kufaidi. Yesu alisemaje? Yesu alisema hivi, nitakapovutwa, nitakapoinuliwa kwenda juu, na ninyi nitafanyaje? So kuna watu watainuka, siku tainuka. Kuna watu watabarikiwa, siku tabarikiwa. Uko pale sasa na tai ya dini. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Manake wanafurahia mateso ya mwanapunda. Nikwambie tu, hakuna mtu anayehurumia maisha yako, amka. Hakuna mtu anayehurumia maisha yako, amka. Mimi nimefungwa miaka yote, hamjawahi kuuliza mbona nimefungwa. Eti leo nafunguliwa, mnauliza mbona nafunguliwa. Ukiona, ndio maana sipendagi sana wale watu wanashangaa watu wanaofunguliwa, oh, wana mapepo. Hey, shetani yuko kazini jamani. Lenyewe linaloongea ni simtengi la vifungo. Alafu ni bora mtu anayeombewa anatapika kuliko ngoma ambayo inapigwa baruti alafu iko hivi kavu kavu. Maana yake ngoma zimekuwa chronic. Ameshakuwa mwili mmoja na vifungo. Kufungwa sio uzembe, ni kiwango cha utukufu uliobeba. Hata mimi ningekuwa shetani, mtu aliyebeba neema ya kulisha makanisa, unafikiri ningemwacha? Hata kama ungekuwa shetani, mtu ambaye unaona kabisa hili limebeba utajiri na litasaidia, litajiri watu elfu, watu elfu watakula na kunywa kupitia hii, lazima utafunga. Kwa hiyo kufungwa sio uzembe, ni degree, ni kiwango cha utukufu. Okay, kwa nini watu wanaofuga yale mambo yale makali wakina Shepherd, kwa nini wanayafungia? Kwa sababu yana madhara. Kwa nini ukipita mbwa koko unamwona tu mahali mbavu ziko nje hivi kama antena? Kwa nini huwa watu wafungi mbwa koko? Hana madhara. So shetani huwa anafunga watu wenye madhara kwake. Anajua ukikata kamba unamchana vipande vipande. Lakini mbwa koko amejaa kule tu, unakula maparachichi, hawana shida. Kwa hiyo aliyefungwa yeye ni hatari. Ufungi mbwa ambaye hana madhara. Ndio maana mtu anayejua una mbwa anakuambia kabisa, mmeshamfunga ndani. Watu wanafungwa kwa sababu wana madhara kwenye kambi ya adui. Usione aliyefungwa ni mpumbavu, usione aliyefungwa. Dini ilituaminishaga hivi zamani. Dini, kama umefungwa kuna dhambi, umempa ibilisi nafasi. Jichunguze, tubu, ungama, tubu. Wametubu mpaka wametoboa, hakuna kilichofanyika. Why? Watu wanafungwa na ibilisi kwa sababu ya viwango vya utukufu walivyo navyo. Hata kama ungekuwa shetani, ukachungulia kabisa ukaona huyu mwanamke huyu, huyu mwanaume huyu atatikisa taifa kwa injili, wewe utamwacha? No.
So watu hawafungwi kwa sababu ni wazembe, wanafungwa kwa sababu ya yale waliobeba. Labda niseme tu hivi, kiwango cha utukufu huattract vita. Kuna limtu shetani anajua kwamba hili nikiliachia hili, wajane 50 watasahau ujane wao. Kuna mtu shetani anajua hili nikiliachia hili, yatima 40 watasahau kama wao ni yatima, watajua tu kwamba wana baba. Sasa huyu lazima amkabe, kwa sababu kuna mtu akifungwa sio yeye amefungwa, kuna group, kuna nations behind zimefungwa. Kwa hiyo tuache hii mambo ya amefungwa, ni mwombaji kuliko hata wewe, ila kwa sababu ya kiwango cha vita na kiwango cha utukufu. Ndio maana nilisema hivi, kwenye mambo ya kiroho tuache ugrupu. Kwa nini? Kila mtu ana mziki wa vita, kila mtu ana vita yake. Mwenzako anaweza asifunge siku 10 na akaendelea kusurvive. Wewe usipofunga ukapata balaa kwa sababu ya kiwango cha vita na kiwango cha utukufu. So tumetofautiana vita, tusifate upepo kwenye vitu vya kiroho, kwenye vitu vya kiroho, kwenye vitu vya kiroho, kwenye vitu vya kiroho, kwenye vitu vya kiroho.